بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wengine wa somo hili, tunaendelea katika mfululizo wa vipindi vya fani ya historia au fani ya tarehe, ambapo tuko katika mada zinazofundishwa katika kidato cha kwanza. Miongoni mwa mada hizo ni historia ya mitume saba, ambao tumekwishaona historia ya Nabii Adam alayhi salam, pia tumekwishaona historia ya Nabii Nuhu alayhi salam. Leo tunaingia katika kutazama historia ya nabii mwingine aliyetajwa ndani ya Qurani, ambaye si mwingine ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaletea vipindi hivi. Ukiangalia Nabii Ibrahimu alayhi salam ni nabii aliyetajwa ndani ya Qurani baada ya kutajwa Nabii Saleh alayhi salam. Kuna makundi hapa ambayo tutakuja angalia katika vipindi vijavyo, na huyu Nabii Saleh tutajifunza habari zake katika kidato cha tano na kidato cha sita. Habari za Nabii Saleh, nabii ambaye alitumwa kwa watu wa Thamud, kisha kuna ambao walitumwa kwa watu wa Ad. Wote watatazama katika vipindi vijavyo, lakini hapa tunayemtazamia ni historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam alizaliwa na kulelewa katika mji wa Ur huko Iraq. Baba yake Azara alikuwa akichonga masanamu na kuyauza kwa washirikina wa nchi yao waliozama katika ushirikina. Hiyo ilikuwa ni kazi ya baba yake, lakini tangu utoto inaonekana kwamba Nabii Ibrahimu alayhi salam aliandaliwa kuwa nabii, kwani aliyakinisha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchunguza dalili zilizomzunguka katika maumbile ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anatubainishia hili katika sura ya pili aya ya 131 aliposema, kumbukeni habari hii, Mola wake Ibrahimu alipomwambia slim, yani jisalimishe, akanena nimejisalimisha kwa Mola wa walimwengu wote. Lakini jingine tunaona kwamba imani ya kweli juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ilimpelekea kuwa na tabia njema Nabii Ibrahimu alayhi salam. Haya tunajifunza katika sura ya 16 aya ya 120 pale Mwenyezi Mungu anaposema, hakika Ibrahimu alikuwa imamu, yani mfano mzuri wa wema wa kuigwa, mnyenyekevu kwa Allah, mtii kamili, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Pia tunajifunza katika sura ya 16 aya ya 121 hadi 122 kwamba alikuwa mwenye kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu yake, akamchagua na kumuongoza katika njia iliyonyooka, na tukampa wema katika dunia, na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema pia. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika sura hiyo ya 16 aya 121 na 122. Jingine ambalo tunajifunza katika sura ya 9 aya 114 ni kwamba kwa yakini Ibrahimu alikuwa mwingi wa kurejea kwa Allah na mvumilivu. Kwa hiyo alikuwa mwingi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mvumilivu. Na pia katika sura ya 19 aya 41 Mwenyezi Mungu anasema, na mtaje Ibrahimu katika kitabu hiki, bila shaka yeye alikuwa mkweli sana nabii. Lakini katika sura ya 11 aya 69 tunaambiwa pia juu ya tabia yake Nabii Ibrahim kwamba na wajumbe wetu walimwendea Ibrahimu kwa bishara njema, wakasema salamu, yani amani. Akasema Ibrahimu, juu yenu pia iwe amani. Na hakukaa Ibrahimu ila mara alileta ndama aliyechomwa vizuri. Kwamba moja ya tabia yake pia ilikuwa ni ukarimu, alikuwa mkarimu sana. Jingine ambalo tunajifunza juu ya tabia yake Nabii Ibrahimu alayhi salam Ni baada ya Ibrahim kumwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa amejisalimisha kwake, alianza kulingania tauhidi kwa watu wa jamii yake, akiwemo baba yake pia na mfalme. Alifanya hivyo kwa kutumia hoja. Kwa hiyo tunaona hapa Mwenyezi Mungu katika sura ya 19 aya 42 anatuambia, wakumbushe alipomwambia baba yake, "E baba yangu, kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona na visivyofaa chochote?" Katika aya inayofuata aya 43 kwenye hiyo hiyo sura ya 19 akasema tena, "E baba yangu, kwa yakini imenijia elimu isiyokujia, basi nifuate, nitakuongoza njia iliyo sawa." Na katika aya inayofuata aya 44 akaendelea kusema, "E baba yangu, usimwabudu shetani, hakika shetani ni mwenye kumwasi Allah mwingi wa rehema." Lakini jingine katika aya inayofuata akaendelea kumwambia baba yake, "E baba yangu, hakika naogopa kukupata adhabu inayotoka kwa mwingi wa rehema, yani Allah. Ukifanya hivyo utakuwa mwenzie shetani." Sasa baada ya kumlingania Uislamu baba yake, ni yapi majibu ya baba yake? Baba yake alikuwa mkorofi kusema la kweli. Akasema yule baba yake, "Je, unaichukia miungu yangu e Ibrahim? Kama huachi haya unayoyasema, lazima nitakupiga mawe na niondokelee mbali kwa muda huu mchache." Majibu ya msimamo wa Nabii Ibrahim baada ya baba yake kuyasema hayo, ambayo yanapatikana katika sura 19 aya 46, ni yale ambayo alimjibu katika aya 48. Anasema, na mimi nakuondokeeni na najiepusha na mnaoyaabudu kinyume na Allah, hakika sitakuwa mwenye kuhibu, yani kukosa ninalotaka, kwa kumuomba Mola wangu. Pia baada ya hilo Nabii Ibrahimu alayhi salam hakukata tamaa baada ya kufukuzwa na baba yake, bali aliwalingania jamii ile kwa ujumla. Kwa hiyo la kwanza alianza kumlingania baba yake, lakini kisha akaendelea kwa wengine. Hapa naendelea. Nakumbukeni Ibrahim alayhi salam alipomwambia baba yake Azara, unawafanya masanamu kuwa miungu, hakika ninakuona wewe na watu wako mumo katika upotofu ulio dhahiri, katika sura ya 6 aya 74. Lakini katika aya ya 75 ya sura hiyo ya 6 anasema hivi, na namna hivi tulimuonyesha Ibrahimu ufalme wa mbingu na ardhi kuwa ni wa Allah, na ili awe miongoni mwa wenye yakini. Aya inayofuata aya 76, Mwenyezi Mungu akasema, Ibrahimu alipokuwa pamoja na makundi ya watu, na usiku ulipomwingilia Ibrahimu na hali ya kakaa na makafiri, akaona nyota, alinena, nyota hii ni Mola wangu. Ilipotua ikapotea, alisema kuwaambia wale makafiri kama kwamba yu pamoja nao katika ibada ile, sipendi wale wanaopotea, hawawepo ila wakati mahususi tu. Lakini katika aya inayofuata aya ya 77 ya sura 6 inatuambia, na usiku wa pili alipouona mwezi unachomoza alisema, huu mwezi ndio Mola wangu. Ulipotua alisema, asiponiongoza Mola wangu bila shaka nitakuwa miongoni mwa watu wapotofu. Na Mola huyu hawezi kumuongoza kwani anakuwa hayupo wakati mwingine. Kwa hili nalo anafundisha watu waone kwamba kumbe nyota ambazo zinaonekana usiku mchana hazipo, hazifai kuwa Mungu. Mwezi ambao unaonekana baadhi ya muda na baadhi umepotea haifai kuwa Mungu. Na siku ya tatu ilipoingia, alipoliona jua linachomoza alisema kuambia, hili jua ndio Mola wangu, huyu Mola mkubwa kabisa huyu. Lilipotua alisema, enyi watu wangu, mimi simo katika hayo mnamshirikisha nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyobainishwa katika aya 78 ya sura ya 6. Lakini katika aya 79 ya sura ya 6 akasema, mimi nauelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi, hali ya kuwa nimeacha dini za upotovu, mimi ni Muislamu, si miongoni mwa washirikina. Na aya inayofuata akasema, na watu wake wakajadiliana naye kwa kumwambia, unaacha ibada ya wazee utadhurika. Akasema, je, mna hoja juu ya Allah na hali ameniongoza kuniepusha na hao mnaowashirikisha naye, isipokuwa Mola wangu akipenda jambo huwa kuliambia basi nalo likawa. Mola wangu anajua vyema kila kitu, basi je, hamshiki mawaidha? Hiyo ni aya ya 80 katika sura ya 6. Na katika aya inayofuata akasema, na nitawaogopaje hao mnaowashirikisha, hali ninyi hamuogopi kumshirikisha Allah na kile ambacho hakukiteremshia dalili kwenu yoyote.
ya kuonesha kuwa ni miungu? Basi kundi gani katika mawili haya, langu au lenu, linastahili zaidi kupata amani? Kama ninyi mnajua jambo, lijibuni hili. Katika aya inayofuata akasema, hapana shaka kuwa wale walioamini na hawakuchanganya imani yao na ushirikina, kuwa hao ndio watakaopata amani, nao ndio walioongoka. Na katika aya inayofuata anasema, na hizi ndizo baadhi ya hoja zetu tulizompa Ibrahimu juu ya watu wake. Tunamnyanyua katika vyeo yule tumtakaye, kuwa anakwenda mwendo tunaotaka. Hakika Mola wako ndiye mwenye hekima na ndiye ajuaye. Kwa hiyo hizi ni hoja ambazo zimeletewa Nabii Ibrahimu alayhi salam kwa alipowafikishia mzazi wake na majamaa zake wengine. Nabii Ibrahim pia hakuishia hapo, bali alifikishia ujumbe mfalme Nimrod. Mfalme alikuwa anatawala wakati huo, mfalme ambaye alikuwa akiwanyonya watu wake kwa kisingizio cha dini. Katika sura ya pili aya 258 Mwenyezi Mungu anasema, hukumsikia yule aliyehojiana na Ibrahimu juu ya Mola wake kwa sababu Allah alimpa ufalme? Ibrahimu aliposema, Mola wangu ni yule anayehuisha na kufisha, yeye naye akasema, mimi pia nahuisha na kufisha. Ibrahimu akasema, Allah hulichomoza jua mashariki, basi wewe lichomozeshe magharibi. Akafedheka yule aliyekufuru, na Allah hawaongozi watu madhalimu. Maana yake ni kwamba yeye alishindwa kugeuza jua litokee magharibi likaenda likazame mashariki. Hicho akawa ameshindwa hoja na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sasa baada ya tukio hili ambalo mfalme Nimrud hakupendezewa kwa kushindwa na Ibrahimu, Ibrahimu hakukomeshea hapo, bali alikuja kwenye hatua nyingine ambayo ilikuwa ni kuvunja masanamu ili kuwatanabahisha washirikina. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya 21 aya 51 hadi 52, na hakika tulimpa Ibrahimu uongofu wake zamani na tulikuwa tukimjua vizuri. Wakumbushe aliyopowaambia watu wake, ni nini masanamu haya mnayakalia wakati wote kuyaabudu? Wakasema, tuliwakuta baba zetu wakiyaabudu, basi sisi tunayaabudu. Akasema, bila shaka ninyi na baba zenu mlikuwa katika upotofu ulio dhahiri. Wakasema, je, umetujia kwa maneno ya haki au umo miongoni mwa wachezaji? Hii ni katika sura ya 21 aya 53 na 55. Aya ya 56 akasema Ibrahim, mimi sio mchezaji, bali Mola wenu ni yule Mola wa mbingu na ardhi ambaye ndiye aliyeziumba, nami ni miongoni mwa wenye kuyashuhudia. Katika sura ya 26 aya 69 hadi 72 anasema Mwenyezi Mungu, nawasomea habari za Nabii Ibrahim alipomwambia baba yake na kaumu yake, mnaabudu nini? Wakasema, tunaabudu masanamu daima tunawaabudu. Akasema, je, yamekusikieni mnapoyaita? Wakakaa kimya. Au yatakufaeni mkiyaabudu au yanakudhuruni mkiacha kuyaabudu? Wakasema, hayafanyi haya, lakini tumekuta baba zetu wakifanya hivi. Akasema, je, mnawaona hawa mnaoabudu ninyi na wazee wenu waliotangulia? Hii ni sura ya 26 ya 73 na 76. Kisha Nabii Ibrahimu alayhi salam akawaambia katika sura ya 37 ya 86 na 93, akasema, hakika mimi ni mgonjwa. Nao wakamwacha wakampa kisogo, wakaenda zao viungani katika bandari zao. Basi walikwenda kwa siri kwa miungu yao, akaiambia kwa stihizai, muna nini? Mbona hamli vyakula hivi vya mihanga mlivyowekewa? Mmekuwaje hamsemi? Kisha akageukiwa kuwapiga kwa mkono wa kulia kwa mwisho wa nguvu zake. Basi akayavunja vipande vipande, isipokuwa lile kubwa lao aliliacha ili wao walirudie. Hiyo ni sura ya 21 aya 58, baada ya kuangalia ile sura ya 37 aya 86 hadi 93. Nini matokeo? Wakasema, ni nani aliyefanya hivi miungu yetu? Hakika huyu yu miongoni mwa madhalimu wakubwa. Wakasema, tulimsikia kijana mmoja akiwataja anaitwa Ibrahim. Wakasema, basi mleteni mbele ya macho ya watu wamshuhudie kwa ubaya wake huo. Sura 21 59 hadi 61. Katika aya 62 wakasema, je, wewe umefanya hivi miungu yetu e Ibrahim? Katika aya 63 hadi 65 akasema Ibrahim, Sio, bali amefanya hayo huyo mkubwa wao. Basi muulizeni na waulizeni pia hao waliovunjwa kama wanaweza kunena. Basi wakajirudi nafsi zao, wakafikiri udhaifu wa uongo wao walionao wasioweza kujipigania. Wakasema, hakika ninyi mlikuwa madhalimu wa nafsi zenu, kwenda kuwaabudu wasiokuwa na maana. Kisha wakainamisha vichwa vyao wakasema, hakika umekishajua kuwa hawasemi, kwa nini unatucheza shere? Mwisho akasema Ibrahim alayhi salam, je, mnaabudu badala ya Allah miungu isiyokufaini chochote? Mnawaabudu wala kudhuru chochote, mnapoacha kuabudu kefle yenu na hivyo mnavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hamfikiri? Hiyo ni aya 66 hadi 67 ya sura 21. Nusura ya Allah kwa Ibrahimu dhidi ya hila za makafiri ndio kitu ambacho tutamalizia kipindi chetu hiki cha leo, kwamba walisema katika aya 68 sura 21, mteketezeni kwa moto na muinusuru miungu yenu ikiwa ninyi ni watenda jambo. Tukasema, e moto, kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim, katika aya 69. Aya 70 hadi 71, basi walitaka kumfanyia vitimbi vya kumchoma moto, lakini tukawafanya wao kuwa wadhalilifu na tulimuokoa yeye na Lut. Hapa ndio tutakapokomeshea kwenye kipindi chetu hiki cha leo, kwamba tayari Allah subhanahu wa ta'ala amemnusuru Nabii Ibrahimu alayhi salam na vitimbi vya kuchomwa moto. Maana yake Nabii Ibrahimu hakuungua kwenye moto, alinusuriwa, na baada ya hapo akahama. Kuanzia kipindi kijacho tutaangalia, je, ni yapi aliyojitokeza baada ya Nabii Ibrahimu alayhi salam kuhama Ur, mji ulioko katika Iraki ya leo. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.